Na watu unakuta wanasema, unakuta anasema mimi sio mchawi, sio mchawi kabisa, lakini yani mimi hata nyumbani sijuagi hirizi, sijuagi kitu chochote. Lakini unakuta kuna kitu ambacho anacho. Kwa mfano, nakumbuka siku moja nilikuwa na mwanamaombi wangu mmoja. Alikuwa mwombaji mzuri sana, anaomba naomba naomba, lakini Roho Mtakatifu siku moja akaniambia, katikati ya wanamaombi wako mmoja si salama, yu kinyume na wewe, anazuia vitu vingi unapoendelea kuhubiri au unapoomba kitu fulani, anakwamisha kitu fulani. Hebu nenda kamuombee. Nikaona kama Mungu ananidanganya kwa sababu nilikuwa namwamini. Nikatoka nikaenda nikamwambia Roho Mtakatifu, sasa nifanyaje? Akaniambia sasa abudu, alafu baada ya kuabudu kuna nguvu itashuka na yeye atadondoka. Atakapodondoka mwekeni kwenye mkono wako, mwekee kwenye tumbo. Basi nikasogea karibu na nikafika kwenye kundi ile ya maombi, tukaanza kuabudu. Tulipoanza kuabudu akadondoka. Alivyodondoka nikaenda kwenye tumbo nikabandika, nikasema Yesu, naomba unijulishe kitu gani unachotaka kufanya. Nikaanza kukemea, kemea, kemea, kemea. Nilivyoanza kukemea nikaona anaanza kuachama mdomo. Alipoanza kuachama mdomo, nikakuta ghafla kuna nyoka inatoka kwenye mdomo wake. Inatoka ya kwanza ikadondoka chini, inakauka. Inadondoka ya pili, zilidondoka nyoka tano kutoka kwenye mdomo wake. Nilishangaa, sijawahi ona. Nilishangaa sana. Nilipoona vile, nikamuuliza yule mama alipozinduka, nikamwambia hizi nyoka unazifahamu? Akasema, mtumishi, naomba nikwambie ukweli, mama yangu na ni bibi yangu, mama yangu alikuwa ananipeleka kwa bibi, na bibi alikuwa na tabia ya kunikaba usiku, usiku ananikaba koo kabisa mpaka naachama mdomo, alafu anaitoa nyoka kwenye mdomo wake anadumbukiza kwenye mdomo wangu. Alipomaliza kunipatia zile nyoka, ilitumika miaka 5 kunidumbukizia hizo nyoka 5. Alipomaliza alikufa yeye, nikabaki mimi kama mimi. Sasa watu wameendelea kusema kwamba mimi ni mchawi, lakini mimi nilifikiri kitu hiki kimesha toka, lakini kumbe bado kilikuwa ndani yangu. Ndio maana watu walikuwa wananiita mchawi. Kweli kabisa alikuwa hatambui kama yeye ni mchawi, lakini ndani yake ana nguvu ya kichawi ambayo ilipandikizwa na bibi yake wakati wa usiku anapolala na bibi yake. Sasa nataka kusema na wewe kwamba kuna watu kabisa, inawezekana wanampenda Yesu, inawezekana wanahudhuria ibadani, lakini ndani ya miili yao wamefikwa vitu vya kichawi. Nimeona wengi wakitapika nyama za kiganga walizokulaga kwa waganga, kwa sababu kila kitu kinachopandikizwa kutoka kwenye madhabahu ya shetani hakifi, kinabeba roho ndani yake, kinabeba nguvu ndani yake. Ndio maana nimesema kuna baadhi ya watu hawana vipembe, hawana irizi, hawana vitu fulani, ila wa ndani ya miili yao wana vitu. Sasa tungekuwa na muda jinsi gani unaweza ukapandikiziwa, tutaona mbele ya safari au tutaendelea na mafundisho yetu haya, tutaangalia jinsi gani uchawi unavyoweza kuingia ndani ya maisha yako. Lakini leo nilichotaka kuonyesha cha kwanza ni kwamba kuna wachawi ambao ndani ya miili yao wana uchawi. Ndio maana nikasema mchawi ni nani? Ni mtu yoyote mwenye ujuzi au maarifa. Sasa huyu binti ambaye nimesema alitapika nyoka, ni kweli alifundishwa kwamba hizi nyoka zikikuingia zinakusaidia wewe kwanza kuwa mzito, watu wasikuchezee ovyo. Lakini namba mbili, unaweza ukasafiri vyovyote vile usiku ukijisemesha maneno fulani, unaweza ukaruka ukaenda popote na ukarudi kwa muda wowote. Umenielewa ninachokisema? Alielezwa hivyo kwamba wala huhitaji kutumia mganga yoyote na usije ukanywa dawa yoyote wala ukaenda kwa mganga yoyote. Jiamini, hizi nyoka nilizokupatia zina nguvu, zitakusaidia sana. Kwa hiyo yule alikuwa anaishi kwa staili hiyo. Na mimi nataka kusema kwamba kuna wachawi ambao wanamilikiwa na nguvu za shetani au nguvu za kichawi ndani ya miili yao. Lakini kuna wachawi wanaomiliki vitu. Kuna wachawi ambao wanamiliki vitu, wenye vitu vya kichawi kwenye nyumba zao, wana vitu vya kichawi kwenye mazingira yao. Sasa hapa vitu hivyo viko vingi, kwa sababu ya muda naomba niende haraka haraka, kwamba kuna wachawi wa aina tofauti. Biblia imesema hivyo kwenye kitabu kile, ukisoma kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati anasema hivyo. Kwa mujibu wa Biblia inatueleza kwamba tusiweke kitu kiwacho chochote kwenye nyumba zetu, tusiweke uchawi, tusiweke alama yoyote ya kishetani kwenye nyumba zetu, kwa sababu kwenye nyumba zetu kunatakiwa kumilikiwe na Yesu peke yake, kumilikiwe na Mungu wetu. Sasa angalia, Biblia inasema hivi kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 26, na machukizo usitie ndani ya nyumba yako, usije wewe kuwa kitu haramu mfano wake, ukichukie kabisa na kukikataa Kabisa, kwa kuwa kitu hicho, kwa kuwa ni kitu kilichoharimishwa, ni kitu kilichoharimishwa. Biblia inasema hivi, na machukizo usitie ndani ya nyumba yako. Sasa haya machukizo ni yapi? Haya machukizo ni vitu gani? Ngoja nianze kukuonyesha taratibu. Kuna watu ambao ndani ya nyumba zao wana vitu kama vifuatavyo. Hebu tusome kwenye kitabu cha Ezekieli sura ile ya 8 mstari wa 9 na wa 10. Ezekieli sura ile ya 8 mstari wa 9 na wa 10. Ezekieli sura ya 8 mstari wa 9 na wa 10. Ezekieli sura ya 8 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema hivi, mstari wa 9 na wa 10. Akamwambia, akaniambia, ingia uyaone machukizo mabaya yanayofanywa hapa. Basi nikaingia, nikaona natazama kila namna ya wadudu na wanyama wachukizao na taswira ya vinyago vyote vya nyumba ya Israeli. Wanyama wachukizao na taswira ya vinyago vya nyumba ya Israeli zimepigwa ukutani pande zote. Sasa huyu ni nabii, anaambiwa bwana, ingia huko ndani, ingia huko nyumbani, ingia kwenye nyumba ya mtu fulani, au ingia hekaluni huko, kaangalie kuna kitu ambacho kinaendelea huko, wewe ukifahamu. Anasema nilipoingia huko ndani nilikutana na vitu vifuatavyo. Namba 1, wadudu. Namba 2, wanyama. Namba 3, vinyago. Sasa unakuta kabisa kuna baadhi ya watu ambao ni wachawi, wana vitu huko majumbani mwao. Kwa mfano, niliwahi enda Dodoma, tulienda kufanya maombi, mama mmoja akaokoka, akasema sasa mtumishi, kule nyumbani kuna kitu naomba nikakukabidhi. Nikasema sawa, twende. Tulivyofika kule ndani, kitu alichonionyesha, nilifika sebuleni, akaniambia twende chumbani. Nikafika tuko na wana maombi, tukafika chumbani, anasema twende ndani zaidi, yani kwenye chumba changu na chumba kingine. Tukaingia huko chumbani, tukafika kule tukakuta kuna fisi mbili. Sasa Biblia inasema hivi, hawa watu walikuwa na vitu vinavyomilikiwa. Namba 1, wadudu. Namba 2, wanyama. Namba 3, vinyago. Sasa ni vitu ambavyo vinaonekana. Sasa tulimuuliza yule mama, hawa fisi wana kazi gani? Akasema hawa ni fisi ambao ninawatumia kwenye ulimwengu wangu wa kichawi, kwa sababu wana kazi zifuatazo: 1, kusafiria; 2, na vitu vingine. Alinieleza vingi tu kupitia hao wanaoitwa fisi. Sasa tunaona hapa kuna wadudu, kuna wanyama, kuna vinyago. Sasa Biblia inasema huyu mama au hawa watu walikuwa na vitu vile viko ndani. Sasa tuone kwenye kitabu cha Ufunuo, jaribu kufikiri, ana mdudu, sijui ana mdudu gani, chawa sijui, nzige sijui, chochote ambacho tunaweza kutaja mdudu gani, mimi sijui, taja mdudu yoyote unayojua wewe. Sasa kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya 13, nafikiri sura ya ile ya 9, samani, Ufunuo sura ya 9 mstari wa 3, nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo inge wa nchi. Hebu jaribu kufikiri, huyu mdudu, huyu nzige anatokeza, yeye ni nzige, ana uwezo wa kuruka na kwenda huku na kule, lakini alipokuja duniani akapewa nguvu kama ya inge. Maana yake akienda kumng'ata mtu maumivu yake yanakuwa kama ya inge. Sasa nataka kusema nini? Tukirudi Ezekieli, Biblia inasema nenda kule ndani kaangalie, kuna watu wanamiliki wadudu, na wale wadudu wanatumwa, wanaenda kwenye nyumba za watu, wanaenda kwenye mashamba ya watu, wanaenda sijui kwenye kila eneo. Kwa mfano nimezunguka maeneo mengine, kuna makonokono. Unakuta kuna makonokono watu wanayatoa kwenye maharage, wanayatoa sijui kwenye nini, na tumekuwa tukiomba na zile konokono zinakata. Sasa nilichotaka nikuonyeshe ni kwamba wale konokono wanaonekana ni konokono, lakini sio konokono wa kawaida. Wamepewa nguvu ya kichawi kwenda kufanya uharibifu kwenye maharage, wamepewa nguvu ya kwenda kufanya uharibifu kwenye mashamba. Sasa tunaona kabisa kwamba Ezekieli anasema huko ndani kuna wadudu, kuna vinyago, kuna vitu fulani. Hebu nikuonyeshe pia baadhi ya vitu vingine kwenye kitabu kile cha Ezekieli. Kwenye kitabu cha Ezekieli. Hebu nimalizie kwenye kitabu cha Ezekieli, alafu tutaendelea wiki ijayo tena katika hili somo. Ezekieli sura ile ya 20, sura ile ya 13 mstari wa 20. Ezekieli sura ile ya 13 mstari wa 20, unaweza kuona pale anasema hivi: mimi ni kinyume na hirizi zenu, ambazo kwa hizo mnawinda roho za watu. 21 tena anasema mimi ni kinyume na reso zenu. Kwa hiyo tunaona kabisa kuna watu wanamiliki hirizi, kuna watu wanamiliki reso, kuna watu wanamiliki vinyago, kuna watu wanamiliki mishare, kuna watu wanamiliki mabakuli. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 44 mstari ule wa 5, Biblia inasema kikombe hicho ananyweaga, lakini kikombe hicho hicho tena anafanyia waguzi. Kwa hiyo basi naomba kwa siku ya leo tuishie hapa, alafu tutaona siku nyingine tena, wiki nyingine tena tuendelee na hili somo letu. Kwa hiyo kama una swali, kama unahitaji maombi, unaweza ukapiga namba zifuatazo. Kama una swali au unahitaji maombi katika haya ninayofundisha, basi unaweza ukapiga namba zifuatazo. Kwa Voda 0757 11 52 57. Hiyo ni laini ya Voda 0757 11 52 57. Kwa Tigo ni 06 78 43 37 14. Nikuombee kwa Bwana Yesu akutie nguvu. Basi naomba niombe kwa ajili ya hiki nilichokifundisha. Bwana Yesu, nasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Achilia nguvu zako na fungua kila kitu kinachomtesa kupitia ile nguvu ya kichawi iliyopita kwenye mwili wake, katika jina la Yesu, amen.